Sehemu ya 4 tumeishia pale ambapo niliamua kushuka kwenye gari ili Musa anione. Sasa tuendelee. Nilipofungua mlango wa gari ili nishuke, Dani akasikia na akageuka haraka kuangalia huku akisema.
Rudi kwenye gari.
Maneno yake haya yakanishangaza sana, nikabaki namtazama. Nashukuru Mungu Musa alikuwa amekaribia eneo hili. Sikumjibu Dani, nikaanza kupiga hatua kufuata pikipiki ya Musa. Lo, Dani alifyatuka kama mshale kutoka mahali alipokuwa amesimama akanifuata kwa haraka mahali nilipo.
Unaenda wapi Gift?
Aliuliza huku akiwa amesimama mbele yangu. Kabla sijamjibu, nikasikia geti linafunguliwa. Naenda nyumbani kwangu. Safari hii nikamjibu bila kupepesa maneno.
Sio makubaliano yetu lakini.
Alisema Dani. Nikashangazwa sana na maneno yake. Kwani umekubaliana na mimi kitu gani? Ilibidi niulize. Na kabla hajanijibu, tayari Musa alikuwa amekaribia eneo nililokuwa nimesimama na Dani.
Twende ndani kwanza tukazungumze. Halafu kukipambazuka utaendelea na safari yako.
Alisema Dani. Sio lazima kwenda kwako. Kwa nini unanilazimisha? Safari hii nilijibu kwa kujiamini kidogo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya Musa. Yaani nyinyi hamjui tu. Huyu Musa ni kijana fulani hivi mwenye mvuto sana. Pole, halafu mrefu, mweusi. Mwili wake umejazia vema. Yaani ana muonekano wa mwanaume kamili hasa. Sasa haka Dani nilipokuwa naongea nako nikahisi kabisa hawezi kunifanya kitu mbele ya Musa. Ingawa nilikuwa na uhakika kuwa Musa haelewi kinachoendelea, lakini nilikuwa na uhakika kuwa hawezi kuacha nikipigwa huku anatazama. Japokuwa sio sana, lakini tulizoeana kidogo mimi na Musa. Sikutaka kusubiria jibu la Dani. Safari hii nikasogelea pikipiki na kisha kupanda.
Huendi popote pale Gift.
Alisema hivi Dani, huku akinisukuma kwa nguvu, nikayumba, lakini nashukuru nilijizuia nisianguke. Musa, hebu ongea na huyu mwanaume mwenzako, ana shida gani na mimi? Nilijikuta nikisema hivi makusudi ili niuhamishe ugomvi. Nashukuru Mungu Musa ambaye muda wote alikuwa kimya tu, kwa mara ya kwanza akazungumza.
Brother, vipi kwani? Kuna nini?
Aliuliza kwa upole sana Musa, lakini alichojibiwa kikanichefua hata mimi.
We Kinabo, hayakuhusu, nyamaza.
Alijibu kwa kiburi Dani. Mungu wangu, kumbe huyu Musa naye ni chizi eh? Sikutegemea kabisa kumuona akishuka kwenye pikipiki, huku akiuliza kwa jazba.
Umeniita nani mwanangu?
Aliuliza Musa huku akipiga hatua kumfata Dani, ambaye alikuwa amesimama na kunishika mkono ili nisiondoke. Alipoona pande la mtu linamsogelea, akaniachia huku akisimama kujihami.
Nimekuita Kinabo, kwani unasemaje?
Alijibu Dani, na sidhani kama neno la mwisho alilisema vizuri. Nikashtuka ngumi nzito ikitua usoni mwake. Dani akayumba huku akitoa yowe la taharuki. Musa hakumkawiza, akampasha nyingine ambayo ilimpeleka chini. Dani pale chini nikamshuhudia akihangaika kutafuta kitu. Mungu wangu! Nikashuhudia akiokota gongo moja hivi. Woga ukaniingia, nikakimbia mbali kidogo na hili eneo. Nikaenda kujibanza pembeni kabisa mwa nyumba fulani hivi, huku nikishuhudia haya mapambano. Nilihitaji Dani afundishwe adabu, hivyo sikutaka kuingilia, nikajinusuru kukaa pembeni ili akimaliza kushikishwa adabu niondoke mimi na Musa. Nikiwa nimejibanza huku kichochoroni, nikashuhudia Dani akipewa mkongoto yeye na gongo lake aliloliokota. Nadhani kama asingekuwa anajidai kujitutumua kupigana, huenda asingepigwa sana, lakini kosa lake ni vile alivyokuwa anajitia anaweza mapambano. Sijui alidhani Musa ni Farid. Yaani kiufupi alijua hajui. Sikufichi, yani huyu mkaka alipewa kipondo kitakatifu. Ilifika mahali sasa akawa hawezi tena kuamka chini. Na ndipo hapo nilipomuona Musa akirudi kwenye pikipiki yake. Hapa na mimi nikakata shauri nijitokeze nipande tuondoke. Lakini nikiwa najiandaa kutoka, ghafla nikasikia jambo lililopasua moyo wangu.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Masikio yangu yakasikia Dani akipiga kelele hizi za mwizi. Nadhani kelele hizi zilimpagawisha hata Musa, maana hakutegemea. Mimi mwenyewe nilipigwa na butwaa nisijue kabisa la kufanya. Ilikuwa ni alfajiri, kumetulia tuli, lakini ghafla watu walipotokea hata sijui ni wapi. Mungu wangu, Musa alikuwa ameingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Nafsi yangu ikaanza kuhisi hatia kubwa. Kwa macho yangu nikashuhudia watu wakianza kumshambulia Musa kwa mawe, marungu na wengine mateke. Nilimuona Musa akijitetea, lakini wapi. Vijana wa huu mtaa walimshambulia kwa nguvu, huku akisema maneno ya tuhuma, bodaboda kuhusika na wizi wa kupora.
Kuna akili ilikuwa inanitaka nijitokeze kwenda kumtetea Musa, lakini kuna akili nyingine ikaniambia hakuna atakaye kusikiliza, badala yake wataniumiza tu na mimi.
Oya, achomwe hapa hapa, mambo yasiwe mengi.
Niliposikia maneno haya, roho yangu ikazidi kunyongorotana ndani yangu. Siku hii nilianza kuiona chungu tena mbaya kuliko siku zote maishani mwangu. Masikini nimemponza kijana wa watu, nilijiambia, huku akili yangu ikishindwa kabisa kunipa njia sahihi ya kufanya ili kumuokoa Musa. Musa ambaye sasa alikuwa yupo chini amedhibitiwa vikali na wananchi wenye hasira kali. Tayari walikuwa wamempiga sana. Mawe mazito yalitua kwenye mwili wake. Magongo na kila aina ya silaha ilimjeruhi. Nilikuwa na uhakika kabisa kuwa Musa pale alipo hana fahamu yoyote ile. Mungu wangu, sikujua kabisa nini nafanya kumuokoa Musa jamani. Hakika wanawake sisi ni nyoka. Nilimuona kabisa shoga yangu Delila na jinsi alivyomponza Samsoni. Akanijia mama yetu Hawa na jinsi alivyomchonganisha mzee wetu Adam, hata akala tunda kwa ulaghai wa shetani. Sasa na mimi nimemponza Musa kwa shida na matatizo yangu ya kutembea na wanaume wasio waaminifu. Lo, hatia hii itanihukumu mpaka lini maishani? Nilishindwa kuvumilia kabisa, machozi yakaanza kunitoka. Sijui kama Musa ameuliwa nitakuwa na maisha aina gani hapo mbele. Nahisi yule mkaka atakuwa akinitokea ndotoni. Kuna binti mmoja mara nyingi anakuwa yupo naye anaitwa Farida. Binti mdogo tu wa miaka 4. Aliwahi kunitambulisha kuwa ni binti yake. Aliniambia kuwa ametengana na mama yake, lakini huwa anapata nafasi ya kumchukua binti yake na kuwa naye siku 2-3. Nakumbuka akiwahi kuniambia jinsi anavyompenda binti yake, na hata asingeniambia kwa jinsi tu anavyoonekana akiwa na binti yake, hata wewe ungepata jibu la kwamba anampenda sana binti yake. Taswira ya yule binti ilinirudia na nikajiona wazi mimi ndiye muuaji wa baba yake. Mungu wangu, ina maana nimemsababishia yule mtoto kuishi bila baba? Kwa kweli siwezi kuelezea hata ukanielewa namna nafsi yangu ilivyokuwa inaugua ndani yangu. Mbele yangu sasa nikawa najiona jinsi maisha yangu yalivyo na hatia nyingi. Kwanza kwa kusababisha kifo cha Farid, maana mpaka sasa sikuwa na uhakika kama yupo hai au amekufa. Pili, kusababisha kifo cha Sofia ambaye naye pia sikuwa na uhakika kama amekufa au yupo hai. Tatu, huyu mkaka wa watu jamani. Niliona matatizo makubwa yananikabili mbele yangu. Kwanza, tatizo la kesi ya mauaji. Pili, kesi ya ndani ya nafsi yangu ya kumsababishia matatizo Musa. Nafsi yangu ilikuwa na mgogoro mzito ndani yake. Mgogoro ulionifanya nitamani ardhi ipasuke ili niingie ndani nijifiche, au labda nishtuke usingizini kisha nikute haya yote ni ndoto. Wakati watu bado wakiwa wanaongezeka eneo hili, huku nikiwasikia wakilaani vitendo vya wezi mtaani kwao, huku wengine wakiendelea kumpiga Musa. Acha twende tukafahamu kinachoendelea kule nyumbani kwa Farid. Dereva wa gari la ofisini kwa Farid alipopiga honi sambamba na kupiga simu bila mafanikio yoyote, akakata shauri na kushuka ili aende akabishe hodi mlangoni.
Huwezi jua bwana, saa ajabu mtu ana tatizo.
Alisema hivi huyu jamaa baada ya wenzake kwenye gari kulalamika wakisema waondoke wamuache. Dereva wa lile gari kwa jina la Rajabu alipofika kwenye mlango wa Faridi akashtuka kuona upo wazi. Taa pia ilikuwa inawaka, hivyo ilimwezesha kuona ndani kuna nini. Alishangaa kuona kupo shaghala baghala. Akachungulia ndani huku akiita Farid, Farid, aliita huku akipiga hatua kuingia ndani. Lo, alishtuka kuona mwili wa Farid ukiwa umelala chini na damu zikimtoka kichwani na mdomoni. Rajabu hakutaka kuingia zaidi na ndiyo maana hakumuona Sofia kitandani. Akarudi haraka kwenye gari lao. Rajabu hakusema kitu chochote alipofika kwenye gari. Hata wenzake walipomuuliza hakujibu kitu. Aliwasha gari na kisha kuondoka kwa kasi katika eneo hili. Dhamira yake ilikuwa ni kwenda kufikisha taarifa kwa bosi wao ofisini juu ya kile alichokiona, ili ofisi ndiyo iamue ifanye nini. Alichokuwa anakwepa Rajabu ni ushahidi. Hivyo aliona aende akamwambie bosi wao alichokiona kwa Farid, halafu wao ndio waamue nini cha kufanya. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sijui hata taarifa zikimfikia bosi ataamua nini. Hilo mosi. Pili, nawaza jamani, nafanya nini kwa hili zito la kijana wa watu Musa? Nina mtihani mzito mwenzenu, msisahau kabisa kuniombea. Tutaendelea kwa wakati mwingine. Asanteni wote kwa kuichagua Simulizi Zinaishi ili kusimulia simulizi na riwaya za aina mbalimbali.
Tunakukaribisha pia kwenye group letu la WhatsApp, kule inaendelea simulizi ya Mungu Mama Yangu. Moja ya riwaya nzuri sana ambayo hupaswi kuiacha kuifuatilia. Ada ya kujiunga ni shilingi 5,000 pekee kwa mwezi. Kwa maelekezo zaidi tuma ujumbe wako WhatsApp 0655 65 15 45. Wote mnakaribishwa. Mimi naitwa Gift Spesho. Bye.